Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Show zote zina ubora, zote zina ubora. Hapa ni Dar, hapa ni sehemu ambayo nasema kuna kiini, japo hata kule tulipofanya pia ilikuwa ni sawa. Nadhani vibe ni ile ile, watu ni wale wale, mashabiki zetu. Zote ni show za uwanjani na zote zilikuwa na vibe ya kutosha kama ulivyoona.
Okay, Juma JUX, wewe ni mmoja kati ya wasanii kwenye performance unafanya vizuri sana. Mimi nataka uniambie ni kitu gani ambacho huwa unakizingatia zaidi kwenye kukiandaa kwenye performance zako kila siku?
Napanga nyimbo zangu vizuri, napanga list ambayo najua mashabiki zangu wanaweza wakapenda.
Yeah.
Yeah, kama hivyo.
Okay, haupandagi mara nyingi sana na madancers, na hata kama ukipanda nao wanakuwa ni wawili tu, na which is show zako zinakuwaga ni kali sana, hata mashabiki inaonyesha the way jinsi ambavyo wanavyokuwa wanakupokea. Una feel vipi? Una feel vipi unapokuwa una perform, vibe gani huwa linakuja?
Kiukweli najisikia vizuri sana hasa nikiona mashabiki zangu wana support kitu ambacho nakifanya. Unajua ndio tunawaimbia, hii ni sehemu ambayo unakuja kuona bwana kweli ngoma zimewafikia.
Okay. Hatutegemee nini kwa JUX 2021 sasa hivi? Mashabiki zako wategemee nini? Kwa sababu tumeona tayari umeanza kufanya collaboration na wasanii wa nje.
Vitu vikubwa tu. Muziki mzuri, project. Nadhani kuanzia mwezi ujao project zangu zinaanza kutoka za 2021.
Okay.
Mwaka huu pia napanga kutoa album yangu nyingine. So watu wakae tayari kunifuatilia na vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Okay, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Thanks, I appreciate it.
Umekula simple, ni kitu fulani amazing afu simple.
Nashukuru hata nyinyi mmependeza, wewe na Eleni huyu kasuka mmependeza sana.
Ndio uandishi huu.
Ndio uandishi kwa kusuka nini?
Imegharimu kama bei gani hapa chini tukianzia juu mpaka sio kama mzee unajua unapenda vitu vingi, vitu simple simple tu.
Haya mambo mtauliza vijana. Mtauliza vijana. Nafikiri labda kitu cha msingi unaweza tu ukasoma kiatu kimeandikwaje, alafu ukaenda
Unaangalia brand yeni. Uka Google.
ukaangalia, alafu ikakwambia shilingi ngapi.
Okay. Bana Zembwela, hem tuongee kitu kimoja. Hii leo ndo mnahitimisha rasmi Tumewasha tour na watu wa Dar es Salaam wote wako hapa wanawatazama live kwa heshima kubwa kabisa waliowezesha ili kutokea, lakini labda pia nipate comment zako wewe kama wewe, leo inatokea, labda una lipi la kuambia wananchi by the way?
Kwenye upande upi sasa? Kwa sababu
Exactly, kuhusiana na Tumewasha na kuhusiana na event ya leo na
kwa hiyo tumewasha bwana, hii swala liko wazi bayana zaidi, na sisi katika mazingira ya kawaida kama ambavyo tumekuwa tukisema hii ni yetu sote. Kwa hiyo sisi ambao tuko humu ndani ni kama daraja tu ama wawakilishi wa nyinyi ambao mpo huku nje, wenye kituo chenu, sio? Hii ni yetu sote. 88.9 Dar es Salaam tumewasha na Tigo. Sisi hatuna la ziada sana zaidi ya kusema asanteni wana Dar es Salaam kwa sababu ya kwenu, na nyinyi ndio mmepokea kama ambavyo ilivyokuwa katika mikoa mingine. Yep.
Umekuwa ni mtangazaji wa muda mrefu kidogo, ukizingatia miaka ya zamani mpaka sasa hivi. Unahisi kama ukiwa kama legend tuseme, unahisi kuna tofauti gani sasa hivi wa watangazaji wa sasa hivi na watangazaji wa zamani?
Mimi kusema kweli bwana, naamini inawezekana watangazaji wa zamani wakawa wabaya, wa sasa wakawa wazuri kutokana na mahitaji, kwa sababu sasa hivi kama hivyo, au sio bwana? Miaka ambayo mimi naizungumza ulikuwa uvai hereni, ulikuwa usuki.
Kweli.
Miaka ambayo sisi tunaizungumza, na ukiangalia Chazi Hilali, Ahmed Kipozi, Beti Mkwasa na wengineo wengi hawakuwahi kusuka wala hawakuwahi kuvaa hereni, na vizazi vilivyokuja kuwapokea hapa karibu hapa katikati wakina Gondwe, wakina na wengineo wengi, sio?
Kweli.
Na kizazi cha tatu ambacho ndio sisi na kizazi cha nne ndio nyinyi. Kwa hiyo kila kitu kwa mahitaji. Mimi nimemwona mwanahabari mmoja amevaa pedo, umeona?
Kweli.
Nimemwona mwingine amevaa jinsi imechanika chanika vibaya sana, kasuka mabutu, umeona? Nilivyoulizwa nikamwambia ni swala la wakati. Wakati ulitupa JK Julius Kambarage, wakati ukatupa JK Jakaya Kikwete, na wakati umetupa
Magufuli.
Tunaamini kwamba watangazaji wa zamani walikuwa na experience, mara nyingi walikuwa wanatumia sana kipaji na walikuwa wazuri sana kwenye tasnia ya kufanya kazi yao, lakini sasa hivi wamesema kwa utangazaji lazima uwe na diploma na kuendelea. Wewe unalichukuliaje hili kama ukiangalia kama mtu ana kipaji?
ni swala zuri, ni swala zuri. Unajua kipaji ni sawa sana kiatu kilichotoka kiwandani ambacho hakijawahi kupita hata siku moja kwa fundi. Haina maana kwamba kitovaliwa, ni kipya hiko kitavaliwa. Lakini baada ya kiatu hiki kutumika kitapita Fundi kwa ajili ya kuwekwa, kupolishiwa na vitu vinafanana kama hivyo. Si vibaya kwa watu kuwa na diploma na wala si vibaya katika misingi hiyo, katika taratibu za kuweza kulinda heshima ya tasnia hii. Mimi sioni kama kuna ubaya wote.
Ikitokea mfano kwa mtangazaji yote ambao hajakiuka masharti na anafuata nyendo zake zote na ana kipaji, lakini hao wanaonekana hao ndo sasa hivi tuseme kama online au vitu vingine vimekuwa mpaka wamekuja kuangalia wamesema kwa sababu hawa madogo watakuwa na matatizo, ngoja tuweke diploma. Unahisi ni kwa nini kwa hawa, kama mchango wako, hawa ambao walikuwa na experience ya utangazaji wangeachwa waendelee na hawa diploma waje wakosolewe?
Mimi siwezi kutoa maoni kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa katika mchakato mkubwa sana, na serikali kupitia wadau katika tasnia hii ya habari na utangazaji. Shujaa lili bunduki hata rungu anakwenda vitani.
Okay.
Na tumeshafanya kipindi kinachozungumza maisha hayo kwa mikoa 10 tayari. Kwa hiyo nafikiri tuna vipindi zaidi ya 50 ambavyo tayari tumeshavifanya. Mimi nasadiki tu ni swala la wakati. Yeah.
Okay.
Ni swala la wakati, tusubiri tu wakati, kipindi kinakuja katika ubora wake.
Kinaitwaje labda? Hem, tupe basi hata jina, title kinaitwaje?
Huwezi kupeleka mahali kwa mwanamke ambaye bado hajawa mchumba wako. Kwa hiyo na mimi siwezi kutajia jina la kipindi ambacho bado hatujakitangaza.
Okay, sawa. Competition ya media kama hivi siku hizi zimekuwa kwa kasi, it's different na ni kile ambacho nyinyi mnafanya habari. Ili kwako nalionaje?
Mimi huwaga nasadiki jambo moja la kipekee tu. Yaani kitu kizuri huwa kinaga ushindani. Yaani wewe kama media yako nzuri basi haina ushindani. Shindana na uzuri wako ili hata siku moja usishuke, sio? Lakini ukikaa kuwaza kwamba kuna mtu anafanya fulani na mimi nifanye fulani, ina maana wewe bado huna uzuri wala ubora ule. Hatukatai kushindana, lakini wewe ni bora kiasi gani? Simama katika ubora wako.
Okay.
Baada na wakati tulipokuwa Arusha, nakumbuka wewe ndo ulitukutanisha na moja ya watu ambao ni wakubwa sana katika tasnia ya sanaa Bakuli Basata na
Mwinge.
Mwingereza. Nakumbuka kutanisha na Mwingereza. Ukaambia fanyeni interview, lakini baada ya wiki moja tukaona mimi nilishtuka sana kusikia ile habari. Lakini wewe kama legend na mtu ambaye unaiangalia tasnia kwa mbali unaijua zaidi, unahisi katika wasanii tunaweza kumweka nani akaziba pengo la Mwingereza pale?
Kwa wasanii akazibe pengo la Mwingereza?
Sasa ile ni tasnia ya muziki, tunaangalia ambao watu wanahusiana na ile tasnia.
Unamfahamu vizuri nafasi ya Mwingereza ilikuwa ni ipi?
Na kusimamia
Salama Jabiri, miaka mingi kidogo.
Miaka fulani mkasi kipindi kile.
Na ukienda YouTube ukiandika mkasi wa Zembwela unaikuta.
Kabisa. Uliongea vitu vingi sana mle ndani. Ila mle ndani kuna kitu uliongelea sana.
Moto ni nawa yaani hivyo. Kwa hiyo mimi najiamini kama maji. Siogopi kufanya chochote ili mradi tumefuata misingi na miko hicho anachopaswa kukifanya.
Watu wengine pia wanajiuliza kwamba wewe sanaa ya uchekeshaji ndio imekutoa na kwa saizi uko kimya sana kwenye masuala haya ya sanaa ya uchekeshaji.
JB juzi kaniita kwenye filamu yake, sijui inaitwa Minne Tena, sijui nini, kanialika niende nikamsaidie, sijui nikazaa, nimeenda nimefanya, sasa sijui nimekumbuka. Kwa hiyo sio kweli kama niko kimya.
Tutegemee kufanya project yako wewe mwenyewe binafsi ya comedy au kuja na kitu chochote cha kikomedy ambacho kinamhusu Zembwela?
Sasa hivi comedy tumewaachia vijana Cheka Tu na vijana wengine wanaingiza riziki. Lakini ikifika wakati nikatakiwa kufika, kusaidia, kushauri, kusimamia, kushiriki katika namna moja ama nyingine, ikiwa nafasi itaruhusu, milango iko wazi na wakaribisha.
Okay, stand up comedy imekuwa inaanza kufanya vizuri saizi nchini Tanzania. Tukiwa na Cheka Tu anafanya vizuri, kuna wale watu baki. Wewe kama legend wa comedy, unazungumzaje swala la stand up comedy Tanzania saizi?
Stand up comedy inalipa duniani kote. Vijana tu walikuwa hawajagundua mchongo. Hata sisi wakati tunaanzisha stand up comedy ambayo baadaye ilikuja ikawa pale East Africa, ikaondoka ikaenda TBC. Wale wote ni wadogo zangu kwa maana Joti Mpoki, Wakuvanga na wengineo wengi tu, akina Masanja, wote ni wadogo zangu na wamefanya vizuri katika sanaa, wakatoka kwenye stand up comedy wakarudi kutengeneza short comedy kama kawaida. Lakini stand up comedy inalipa duniani kote. Duniani kote stand up comedy inalipa. Cha msingi tu waongeze, waongeze, waongeze. Unajua stand up comedy, hawa macomedian unaoona duniani. Yaani sio mtu anatoka nyumbani kwake kala maneno yake mawili matatu anakuja anasimama. Nyuma kuna timu ya watu kama 15 mpaka 20 ambao wanaandika, wanajua utaongea neno hili wapi, utadondokea wapi, watu watacheka wapi, Utafunga vipi, utaondokaje stejini, utavaa nini? Yaani kuna timu kubwa production, usione wale makomedian wamesimama pale mbele. Kwa hiyo tunaanza taratibu, tutakuwa tutafikia huko. Na mimi naamini vijana wana morali, vijana wana wito, vijana wanaipenda kazi yao na tayari wanapata hela, mzee, watakimbiza tu.
Kuna swali jingine ambalo hata mimi pia binafsi najiuliza. Watu wanajizungumzia kwamba Zembwela vipi anafanya masuala ya uandishi wa habari. Watu wengi wanaona kwenye tasnia hii wamesomea hili swala. Wewe Zembwela ulienda shule kwenye swala la tasnia ya habari na vipi kuhusiana na elimu yako wewe?
Bwana, kwanza tu nikwambie moja kati ya vitu vizuri kuliko vyote. Itapofika miezi michache ijayo sheria itachukua mkondo wake, sio? Kwa hiyo tutakuja kugunduana tu na kujuana pumba zipi, mchele upi na sheria imesemaje. Ni swala la kusubiri tu. Kweli ni kama mwanga, huwezi kuificha kwenye giza. Sina hakika kama tutakuwa wote ama hatutakuwa wote, kama wewe utakuwepo tutakapokuwa sisi, ama utakuwa umeng'olewa na sheria. Tusubiri tu.
Okay.
Tusubiri, kweli itasimama tu mahali pake. Ila mimi naamini tutakubaki wachache sana katika hilo eneo. Na hapo ndipo tutapopimana nani amepita na nani amebaki. Yaani kama vile nilivyokuwa katika mchujo wa wajumbe.
Utabaki?
Sina mashaka katika hilo. Sina mashaka katika hilo. Hapa niulize wewe utabaki?
Mimi nitabaki.
Utabaki? Tuombe Mungu tutakutana kitalani. Huyu bwana alikuwa na swali huyu.
Lakini okay. Okay, lakini
Malizia swali la mwisho, naongea sana bro. Sikia.
Da.
Bwana Baba Levo bwana anajiita chawa kunguni wa Diamond Platnumz kwa sababu yuko karibu na Diamond.
Mwekee mic basi nimsikie.
Bwana Zembwela, mimi ningependa uniweke sawa kuhusu Baba Levo. Baba Levo anajiita yeye chawa wa mwanamuziki Diamond Platnumz mara kunguni, na wewe ni moja wa watangazaji ambao wako pale Wasafi. Unaweza kutuweka sawa hili kwa Baba Levo?
Sasa kwanza sijaelewa kwamba Baba Levo anajiita nani kasema?
Amesema kwamba Baba Levo saizi amekuwa akitrend sana kuhusiana kwa anajiproud kwamba yeye ni chawa au chawa Pro Max wa Diamond Platnumz. Ukiwa kama moja kati ya wafanyakazi wenzake ambao unafanya kwenye kampuni ya Wasafi Media, unalizungumzaje hilo swala la Baba Levo?
Sasa hilo mumuulize Baba Levo. Kwa sababu mimi sijawahi kuwa hata kiroboto katika maisha yangu. Mimi kwa maisha yangu sijawahi kuwa hata kiroboto. Hata hatua ya kufika chawa ni hatua kubwa, na hiyo ya kunguni si Pro Max si vitu gani hizo ni hatua kubwa. Hata Baba Levo kwa sababu yupo ya mambo mtamuuliza yeye mwenyewe na yeye ataweza kuyatolea ufafanuzi. Alafu kwanza mimi sielewage hayo mambo yani mnaoniuliza kwamba yani kwa Probox si Probox si gari hilo. Yaani unakuwaje yani labda
Okay, Pro Max yani ni kama
Pro Max.
chawa yani yule ambaye amepitiliza.
Chawa si mdudu unanyolewa nywele shuleni, shule ya msingi.
Okay, tunamalizia swali nyingine. Chumvi pamoja na ndimu.
Hujamaliza chawa umekuja kwa chumvi.
Chawa Pro Max. Chawa Pro Max maana yake ni chawa, yani ni yule mtu ambaye anakuwa kwa mfano mimi hapa nakuwa nakuzungumzia mambo yako.
Chawa anakuwaje kwanza?
Niko proud na wewe. Yani mtu yote akuzungumzia.
Unaweza ukawa unajishaua sasa wewe chawa wangu bibi. Mimi mwenyewe nishakutaja kama chawa wangu.
Nimetoa mfano sasa.
Si ndio yani mimi mwenyewe nishakutaja bwana huyu chawa wangu.
Hapana.
Vipi bwana? Maliza swali bwana, wenzio wenyewe nao wananionea huruma, nimeongea muda mrefu kuliko Tony.
Okay. Chochote kile cha ambacho unataka kushare na mashabiki zako ambao wanakufahamu ukiwa kama mtangazaji.
Sio na wewe.
Mimi nakufahamu pia.
Yani wewe hutaki tushare.
Nataka tushare wote pamoja.
Naomba hela.
Shingapi?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.